Naam, bila shaka mtazamaji wa Equaliza KE Media, karibu sana kwenye Equaliza KE Media, ambapo leo kusema kweli tuliamkia habari ambazo si za kufurahisha, habari ambazo zilikuwa ni za kuvunja moyo, haswa kwa wafuasi wa ambaye alikuwa ni mwana maudhui KK mwenyewe. Manake leo habari ambazo tulizipokea kwamba tumempoteza KK mwenyewe. Lakini mtazamaji, swali linabakia kuwa kifo cha KK mwenyewe kilitokana na nini? Mimi mwenyewe nilikuwa mfuasi wake mkubwa, haswa wakati ambapo alikuwa anafanya yale maudhui akiwa pale kwenye shule ya upili, alikuwa ana act kama mwalimu pale, na wakati huo Kafengo alikuwa ana act kama mwanafunzi pale, na Kafengo alikuwa anajipata kwa makosa kila wakati. Akijipata pale kwa makosa, mwalimu KK mwenyewe anamwambia twende staff room. Ni baadhi ya maudhui yake pale KK mwenyewe ambayo tunakumbuka na tutaishi kukumbuka. Hususan pia Wakenya wanamkumbuka sana kwa sababu ya ile tunaita kwa lugha ya Kimombo uniqueness. Maanake alikuwa ni mtu, alikuwa very unique kwa ile content yake, wakati ambapo pia alikuwa ana imitate pale former deputy president Rigathi Gachagua, unaona. Na kwa hivyo msikilizaji, sasa swali linabakia, je, kifo cha KK mwenyewe kilitokana na nini? Lakini kulingana na allegations kwamba kuna wakati ambapo kulikuwa na mechi,
Wow, so guys, as I had promised that if Chelsea beats Manchester United, I am going to take a 1 kg of chili. So I have literally a lot of chili here. I don't know whether it's 1 kg, but I guess so. I have just bought everything in our market. I bought everything. So I just want to eat. I don't know what are the repercussions of it. Whatever will happen after this, I blame Manchester United players. But in the meantime, because I promised you people, I have to take. I have to take. I have to take. So let me begin. Let me start. Where? Ay, ay, ay. Yeah. Eh? Guys, hey, okay. Go. I can't. I can't. Oh. Where? Yeah.
Ni mfuasi mkubwa sana, tena alikuwa ni mfuasi mkubwa wa Manchester United. Kwa hivyo alisema kwamba kama Manchester United itapigwa atakuwa akitafuna pilipili, unaona, na pilipili huwa zinawasha sana. Kwa hivyo kulingana na hizo habari wanasema kwamba huenda kifo chake kikawa chanzo chake kilikuwa ni zile pilipili ambazo alizitafuna. Bila shaka mtazamaji, sisi kama Equaliza KE Media tunahakikisha kwamba tunatembea pale kwenye ground, tunapata hisia kutoka kwa Wakenya, hususan wafuasi wa KK mwenyewe ambao nimeweza kuzungumza nao, mimi mwenyewe nimetangamana na wao, na kusema kweli walionyesha kwamba wametamaushwa sana na kifo cha KK mwenyewe. Hizi hapa ni kauli zao.
Kwa majina ni Balin Clinton. Namfahamu KK kwa ucheshi, especially nilikuwa nikitazama video zake, alikuwa mtu mcheshi.
Sijui wakati ambapo umepokea habari kwamba KK mwenyewe ametuacha, ulihisi vipi we mwenyewe?
Ilikuwa inasisitiza jo, sikuamini hadi ni vile niliona post wamepost, followers wangu wamepost, ndio kufuatilia, kumbe ilikuwa ukweli, but inauma sana kuambia wa take easy because that's life and tulimpenda sana but God alimpenda sana pia, and wa take easy tu, yeah.
Mwenyewe tuanzie na jina lako, tuambie we ni nani na utuambie KK mwenyewe unamkumbuka na nini?
Jina langu ni Vini Kilonzo. Nakaanga hapa along Thika Road. Na leo asubuhi tumepokea taarifa ambazo zilikuwa zinahuzunisha sana kuhusu KK kwamba amefariki. Jambo la kwanza ningependa kusema may his soul rest in peace. Mungu amweke pahali pema peponi. Na kinaweza kumbuka KK nayo ni zile content walikuwa anafanya pale hivyo akiwa na content creator mwenzake, kama zile content ya pale high school venye situation inakuanga.
Pale hivyo mwanafunzi akipatikana kwa makosa unapelekwa pale benchmarking, alafu unaambiwa kijana tupatane staff room, akimwambia venye baba yake anauza avocado ndio amsomeshe, alafu unaanza kuleta mchezo shule. Nilikuwa nadhania tu ni ile mchezo mchezo tu watu wanatumia AI kuupload vitu kama hizo, lakini ilikuwa inauma sana. Then after hapo nikaona imepostiwa na Tuko, so kutoka hapo nikaamini ukweli. Kwa hiyo iliniuma sana, lakini tunasema sisi sote tuko safarini. Yeah.
Wakenya, leo tumeweza kupokea ripoti ambazo zimeweza kutisha kila mtu. Na kulingana na mimi bana, mi hadi siamini. Siamini, ni ile bado niko na ile uchungu. KK was sijui niseme nini.
Sijui wakati ambapo ulipokea habari kwamba tumempoteza KK mwenyewe ulihisi vipi?
Mi nilihisi vibaya. Ni ile kwanza moyo ulivunjika.
Naam, bila shaka mtazamaji, kama ambavyo umesikia ni kauli za wafuasi wa KK mwenyewe ambao wametamaushwa na kifo chake, na kusema kweli tunasema kwamba kifo hakina adabu, na siku ya kifo ikifika, kifo hakibishi hodi. Unasikia tu tulikuwa na wewe leo, lakini kesho hauko. Kwa hivyo tunasema kwamba kila siku hakikisha kwamba unaishi na watu vizuri, manake hakuna ajuaye kesho yake. Huenda leo tuko na wewe hapa, lakini kesho hatuko na wewe. Na kama mtazamaji huja subscribe to this channel, kindly naomba upige subscription yako pale, utakuwa ukipiga like hii video, and of course pia pale tunasema kwamba utakuwa ukicomment, utakuwa nikipata maoni yako kwenye comment section. Jina langu ni Voke Equalizer, pia unaweza ukaniita Kelvin Munguru.